Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi siyama walqiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilailatin hiya khairun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bishahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi a'lamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tufsadu ash-shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, ayyuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nimshukuru tena Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine kwa kutukutanisha katika darsa hii muhimu, tukizungumzia mambo yanayofungamana na ibada kongwe, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukingali tukizungumzia mubahatu siyam, yale mambo ambayo inajuzu kuyafanya mfungaji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la kwanza ambalo tulizungumzia linajuzu kufanya mfungaji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa nuzulul mai wal inghimasu fihi, ni kujimiminia maji au kujizamisha kwenye maji kwa ajili ya joto kali au kiu kikali. Inajuzu kulifanya hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jambo la pili ambalo tulizungumza, al-iktihalu walqatratu wa nahwihima mimma yadkhulu al-ain, kupaka wanja au kutia dawa kwenye macho na mfano wa hivyo, miongoni mwa vile vitu ambavyo vinaweza vikaingia kwenye jicho. Tulisema kwamba inajuzu mfungaji kufanya hivyo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa katika funga. Lakini jambo la tatu ambalo linajuzu tukasema alqiblatu liman qadira ala dhabti nafsihi, kupiga kisi. Yani unaweza ukampiga kisi mkeo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga, lakini hii ni kwa yule ambaye anaweza kuidhibiti nafsi yake. Lakini kwa yule ambaye matamanio yanaweza yakaamka, itakuwa ni karaha kwake yeye kufanya hivyo. Na jambo la nne ambalo tulilizungumza, alhuknatu, ni kupiga dripu, iwe ni dripu ya chakula au dripu ya kawaida. Inaruhusiwa kufanya hivyo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tukasema jambo hili lina ikhtilaf baina alulama, kuna ikhtilafu baina ya wanawachuoni. Wapo ambao wanapinga kupiga dripu ya chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo la kutakiwa mtu kufunga ni kuhisi yale maumivu ya njaa, kadhalika maumivu ya kiu. Sasa ikiwa ile dripu ya chakula itamuondolea njaa au kumuondolea kiu, basi lengo la funga litakuwa halipo hapo, kwa hiyo atakuwa amefungua. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Lakini jambo la tano ambalo anaruhusiwa kufanya mfungaji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukasema alhijama, ni kupiga chuku, kwani Mtume aliwahi kupiga chuku na hali ya kuwa amefunga. Isipokuwa maswahaba walikuwa wanachukia kufanya hivyo kwa mtu ambaye kule kufanya hijama kunaweza kukamdhoofisha. Na jambo la sita tukasema mfungaji anaruhusiwa kufanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani al-istinshaqu au almadhmadhatu wal-istinshaqu, almadhmadhatu wal-istinshaqu, kububujiza maji mdomoni na kupandisha maji puani, isipokuwa ni karaha kuyabalighisha maji yakaenda mno kwenye koromeo au yakaenda mno puani, itakuwa ni karaha kufanya hivyo. Lakini leo biidhnillahi lkarim tutazungumzia jambo la saba ambalo ni halali kulifanya mfungaji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa amefunga. Yubahu lahu ma la yumkinu lihtirazu anhu, ni halali kwa mfungaji kufanya yale mambo ambayo hawezi kujiepusha nayo. Wakatoa mfano wakasema, kabala iriqi, kama vile kumeza mate, wa ghubaru tariqi, na vumbi la njiani, wa ghurbalatu daqiqi, na vumbi la unga, wanakhamatu, na makoozi, wa nahwihima, na mfano wake. Zamani tulikuwa tukidanganyana, ukimeza mate umetengukiwa na saumu. Kwa hiyo ikawa ni mchana kutwa sisi twatema mate tu, kumbe ilikuwa ni kutokujua. Swala la kumeza mate halitenguzi saumu. Lakini kadhalika tulikuwa tunaogopa sana kupita kwenye vumbi. Unahisi kwamba vumbi ikiingia puani au kupitia njia ya masikio au ya mdomoni, yawezekana ikawa ni sababu ya wewe kutengukiwa na saumu, kumbe hapana. Lakini kadhalika wale wanaokwenda mashineni au wanaofanya kazi za kusaga unga walikuwa wanaogopa sana lile vumbi la unga, kumbe ni miongoni mwa yale mambo yasiyofunguza saumu. Kadhalika yale makohozi, wakati unatokewa na makohozi unaweza ukameza na saumu yako ikawa bado ipo. Waqala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma wa ardhahum, la ba'sa an yadhuqa at-ta'ama al-khilla, hapana ubaya kwa mfungaji kuonja chakula ambacho ni kibichi, anaonja kutaka kujua kimewiva. Washai'a yuriduhu shiraahu, na kuonja kitu anachotaka kukinunua. Mathalani, unapika futari mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unataka kuonja chumvi imo au futari imewiva, unaruhusiwa kuonja, lakini utatema. Jambo hilo halitenguzi saumu. Lakini kadhalika unaruhusiwa kuonja muhogo, labda unakwenda kutaka kununua muhogo, unataka kujua je ni mchungu au ni muhogo wenye ladha nzuri, utaonja kidogo, lakini utatema. Ni miongoni mwa yale mambo ambayo unaruhusiwa kuyafanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga. Wa kana al-Hasanu yamdaghu al-jawza libni ibnihi wa huwa saim, na alikuwa Al-Hasan akimumunya karanga kwa mjukuu wa mwanaye wa kiume na hali ya kuwa amefunga. Anamumunya zile karanga kisha anampa yule mtoto anakula, lakini anatema yale masalia. Warakhasa fihi Ibrahim, na akaruhusu jambo hilo Ibrahim. Wa amma mudhagha al-alak, na ama kumumunya ubani, fa innahu makruhu, hakika jambo hilo ni karaha. Idha kana la yatafattatu minhu ajzaa, pindi ubani utakapokuwa haujakaa vipande vipande, itakuwa ni karaha kama ubani haujavunjika vipande vipande. Wa mimman qala bikarahatihi, na miongoni mwa wale ambao waliosema ukaraha wake wa kumumunya ubani, ash-Sha'abiyu wan-Nakhaiyu wal-Ahnafi wash-Shafi'iyu wal-Hanabila, ni Sha'abi na Nakhai na Ahnafi na Mashafi'i na wale Mahambalia, wanasema ni karaha kumumunya ubani ikiwa ule ubani haujavunjika vipande vipande. Warakhasat Aisha wa Ata fi madghihi, na akaruhusu Bibi Aisha na Ata katika kuumumunya ule ubani, liannahu la yasilu ila aljawfi, kwa sababu ubani hauwezi kufika mpaka ndani ya tumbo. Fahuwa kalhasati yadauha fi famihi, basi ubani unakuwa ni kama vile changarawe anayoiweka mtu katika mdomo wake. Hadha idha lam tatahallal minhu ajza, hali hii inaruhusiwa pale ubani unapokuwa haujayayuka kuwa unga. Fa in tahallalat minhu ajza, ubani ukiyayuka ukawa ni kama vile unga, wanazalat ila aljawfi, na wewe ukautia mdomoni ukafika mpaka ndani, aftara, itakuwa ni sababu ya wewe kutengukiwa na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani utafungua. Ndugu mtazamaji, siku ya leo tutoke tukifahamu kwamba hakuna ubaya kumeza mate mchana wa mwezi wa Ramadhani ukiwa umefunga, hakuna ubaya lile vumbi la njiani, halina ubaya vumbi la unga na hata yale makohozi endapo utayameza. Lakini vile vile unaruhusiwa kuonja chakula kutaka kujua kimewiva au hakijawiva, lakini utatema.
Lakini vile vile unaruhusiwa kuonja kitu ambacho unataka kukinunua, kujua ni kizuri au si kizuri. Mfano, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kina mama wanakwenda kununua muhogo, utaonja, je, ni mchungu au ni mtamu? Lakini utatema baada ya kuwa umeonja. Lakini vile vile inajuzu kumumunya ule ubani ikiwa haujasagika, lakini kama utakuwa umesagika na ukafika mpaka ndani ya tumbo, hilo jambo litakufunguza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tawfik, kwani yeye ndiyo walio tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.